Na leo tuko wapi? Mashinani. Kwa hivyo sisi tumefurahia sana kwa sababu tumeweza kukumbukwa. Mgeni wetu wa heshima Bwana Kibet, tulikuwa na wewe pale Mataha, na kupitia kwa Mheshimiwa Kevin tulikakuomba kwa niaba ya watu wa Malava ya kwamba tunaomba uje utufanyie empowerment. Omwami Kibet aliniuliza walemavu ni wangapi, na nikamwambia walemavu tuko wengi, na leo imedhihirika wazi ya kwamba walemavu Malava tumejitokeza kwa wingi kwa mwito wa rafiki yetu, ndugu yetu Farouk Kibet. Elewana? Na leo nataka kusema ya kwamba tutatoka hapa kama beneficiaries 4000 wa walemavu wanajisikia vizuri. Kituo kama hiki kituo cha Kabras Center kimepata kufufua miradi ambayo iko nayo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Kibet, sisi tumefurahia sana, na kwa sababu ya upendo wako na walemavu, leo tunakuongeza jina. Jina ambalo tutakupatia ni bingwa wa ujumuishaji, yani the champion, the champion of inclusion. That is Farouk Kibet, kwa sababu anapofanya miradi ya empowerment, leo pia amefanya miradi ya empowerment kwa walemavu, serikali ya inclusivity. Na hiyo serikali ya inclusivity tuliona juzi Rais William Ruto akiweka saini sheria ya walemavu. Hiyo ni sheria ambayo inamlinda mlemavu, mlemavu wa Malava akiwa hapo ndani. Kwa hivyo sisi ni kusema tu ni asante. Na mambo ya empowerment, najua si hatua ya siku moja. Hii ni hatua ambayo leo amekuja tu kuzindua, na ni kitu ambacho kitaendelea.